Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, zijue faida hizi baada ya kumaliza kusali. Unapomaliza kusali sala yoyote ile ya faradhi, basi inakupasa kuleta tasbihi hizi: Subhanallah mara 33, Alhamdulillah mara 33, Allahu Akbar mara 33. Kisha utasoma La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yaani utakapofanya hivyo utakuwa umefutiwa dhambi zako ndogo ndogo zote za wiki hiyo uliyofanya, ila sio dhambi ya kuua. Na unapomaliza kusali sala ya subuhi, basi inakupasa useme maneno haya kabla hujaongea na mtu yoyote yule. Maneno haya ni muhimu sana. Iwapo ukiyasema ukifa ndani ya siku hiyo mchana huo, basi wewe ni moja kwa moja hadi peponi. Maneno yenyewe ni haya: Allahumma ajirin minan nari, Allahumma ajirin minan nari, mara 7. Na ikiwa ni sala ya saa moja utasoma Allahumma ikiwa ni sala ya saa moja utasoma Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma ajirni minan nari, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma ajirni minan nari, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma ajirni minan nari, mara 7. Ukifa ndani ya usiku huo, basi wewe ni moja kwa moja hadi peponi. Ila inategemea kama we ni jambazi afu umekufa kwenye matukio yako au mchawi, hapo inategemea.